Okay, leo Simba inacheza na Coastal Union na bila shaka kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake kuhusiana na kikosi gani ambacho kinapaswa kusimama mbele ya Coastal, na tunalirejesha kwako wewe Nicholas Ngiliule, hebu jipe nafasi ya kocha wa Simba.
Fadlu Davids.
Ungetamani kikosi cha namna gani kisimame mbele ya Coastal?
Well, kuna msemo ambao wazungu wanakwambia the winning team never change. Timu yoyote ya ushindi mara nyingi huwaga haibadiliki. Kwa hiyo mimi kama mwalimu Fadlu Davids sitokuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi dhidi ya Coastal Union, kwa sababu nakutana na opponent ambaye najua kuna namna moja ama nyingine ataenda kunionyesha sanaa ya kuzuia. Golini as usual nitaanza na Pinpin Musa Kamara, miongoni mwa magolikipa bora sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivi tunavyozungumza kwenye mechi nne zote ameondoka na clean sheet, na sio kuondoka tu na clean sheet, na kuna baadhi ya mechi ambazo yeye ndo ametoka man of the match, ikiwemo mechi dhidi ya Azam Football Club. Ubora aliokuwa nao golini, matumizi yake sahihi ya mikono pamoja na miguu kuweza kuisoma game inavyoenda, amekuwa bora sana. Kwa kwangu mimi golini nitaanza na Musa Kamara. Fullback namba 2 Shomari Kapombe Baba Esther. Nitaanza naye kwa ajili ya kumtengenezea mechi fitness. Ikumbukwe ikitoka mechi hii, mechi inayofuata ya ligi ni dhidi ya watani wao Yanga Sports Club. Kwa kuna namna ambavyo Shomari Kapombe akiwa fiti kimwili na kiakili anaweza akaisaidia Simba Sports Club kwenye mechi ya leo na mechi ambayo inakuja dhidi ya Yanga Sports Club. Fullback namba 3 as usual, kapteni bora wa muda wote wa Simba Sports Club Mohamed Shabalala Zimbwe Jeyala. Huyu kwangu mimi ni mchezaji ambaye ikitokea amestaafu ndani ya Simba inabidi atengenezewe sanamu. Kuna namna ambavyo amekuwa na consistency bora sana tokea amepandishwa kwenye timu ya wakubwa ya Simba Sports Club, ni zaidi ya mwaka wa 10 sasa hivi amekuwa yupo kwenye fomu ile ile. Washakuja mabeki wengi bora kwenye eneo lake, lakini kuna namna moja ama nyingine ameendelea kuaminika na walimu wote wanaokuja. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo sitaki kuamini kama kutoka kuna mabadiliko kwenye hili eneo, kwa sababu anaisaidia timu kwenye vitu vingi, kwenye kushambulia na kwenye kuzuia kwa wakati mmoja. Katikati 4 na 5, bwana mdogo Hamza pamoja na Chimaloni Fonde. Huyu Hamza tumemwona maendeleo yake yamekuwa bora sana hadi hivi juzi kwenye kikosi cha timu ya taifa cha mwalimu Suleiman Hemedi Morocco ameitwa moja kwa moja kwenye hizi mechi dhidi ya DRC Congo. Kuna namna ambavyo amekuwa na utulivu mkubwa sana. Msimu uliopita kwenye mechi nne za mwanzo za Simba Sports Club aliruhusu almost kama sio goli 4 basi goli 5. Kuna mechi dhidi ya KMC walitoka sare ya 2-2, Simba aliruhusu goli 2. Mechi yao ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, Simba alishinda goli 4, lakini hizo 4 yeye aliruhusu goli 2 toka 4-2, magoli ya Mtibwa yakifungwa na Mateo Anthony. Kwa kuna namna ambavyo msimu uliopita na msimu huu eneo la kujilinda la Simba Sports Club limekuwa bora sana, na aliongeza ubora kwenye hili eneo ni huyu bwana mdogo Hamza aliyetoka kwenye ligi ya South Africa na kuja Tanzania na kuaminika moja kwa moja kwenye kikosi cha Mwalimu Fadlu Davids. Kuhusu Chifondi Malone, no one asiyejua kuhusu ubora wake. Ni beki ambaye ana sanaa ya kuzuia na ana sanaa ya kushambulia, miguuni mwake yuko bora sana, japo kwa hivi karibuni kuna errors ndogo ndogo ambazo amekuwa akizifanya. Naamini kwenye uwanja wa mazoezi Mwalimu Fadlu Davids atakuwa ameweza kumrekebisha. Kwenye mfumo wa Mwalimu Fadlu Davids anaopenda kutumia ni mfumo wa 4-2-3-1. Pale katikati eneo la double pivot, regular starter kwenye kikosi cha Simba ni Debora Fernandes Mavambo, ambako kwangu mimi ndani ya Simba ndio kama sajili bora ukiondoa sajili ya Pinpin Musa Kamara. Anafanya majukumu mengi sana makubwa ndani ya uwanja. Kuna muda anacheza kama deep lying playmaker midfielder anayetokea chini na kuichezesha timu. Kuna muda anaweza akacheza kama box to box midfielder pale ambapo hatari ipo unamkuta anacheza. Huyu ni Debora Fernandes Mavambo, ndio mchezaji ambaye mpira ukiisha utakuta nyayo zake zimeenea karibu kila eneo la uwanja. Anafanya majukumu makubwa sana. Sasa kwenye eneo ambalo atacheza naye pacha wake kwenye double pivot, hivi karibuni kwenye mechi mbili dhidi ya Dodoma Jiji na Azam alicheza na Fabrice Luamba Ngoma, lakini hadi jana kwenye peji za Simba Sports Club nimeona Yusuf Kagoma na Mzamiru wamerudi na kufanya mazoezi na wenzao. Sasa ukizingatia mechi ambayo inakuja ni ngumu dhidi ya watani wao, wanahitaji kumrejesha huyu Yusuf Kagoma kuwa kwenye ubora wake, kwa sababu kwenye hiyo mechi miongoni mwa wachezaji ambao wataongelewa sana ni huyu Yusuf Kagoma, kwa sababu kuna namna ambavyo kwenye huu usajili wa Simba na Yanga inaonekana alisajili kila eneo. Sasa Simba akafanikiwa kuwini na kumtumia huyu mchezaji kwa kwenye double pivot.
Nategemea kumwona Yusuf Kagoma pamoja na Debora Fernandes Mavambo kwenye eneo la utatu mtakatifu ushambuliaji, pale ambapo kwa Simba ndio imekuwa silaha kubwa sana. Nategemea kumwona Jean Charles Ahoua kwenye eneo la namba 10 katikati, mchezaji ambaye ndani ya Simba Sports Club amekuwa na namba nzuri kuliko wachezaji wote ndani ya timu. Ana asisti 4, ana goli 2 kwenye NBC Premier League, takwimu ambazo amezipata kwenye mechi 4 tu. Ina maana kwenye kuhusika magoli amehusika kwenye zaidi ya 100%. Unajua mpira ni mchezo wa time na space, na kwa huyu Jean Charles Ahoua ameonyesha hicho kitu. Ana akili kubwa sana ndani ya uwanja. Kabla hajapokea mpira anajua nikipokea mpira inabidi niupeleke wapi, anapiga pasi kwa wakati, anafanya maamuzi sahihi kwa wakati, na hakuna kitu ambacho anajaribu. Kila kitu anachokifanya anakifanya kwenye ubora wa hali ya juu. Mbavu mbili pembeni, kushoto na kulia, nategemea kumwona Joshua Mutale Budo pamoja na Kibu Dennis. Huyu Joshua Mutale Budo ameonekana ni kuaminiwa sana na mwalimu Fadlu Davids kwa sababu ana sanaa ya kuficha mpira mguuni, japokuwa katika kitu ambacho hajabarikiwa ni maamuzi sahihi akifika final side. Kitaalamu tunasema hana end product nzuri, yani atafanya vitu lakini mwisho wa siku timu hadi kupata ushindi, na maana mpira inabidi uingie wavuni ufunge. Sasa unapokuwa na mchezaji ambaye hana end product nzuri, especially kwenye phase ya tatu ya uwanja, tunasema creativity, kwenye ubunifu, anakuwa hana vitu vingi ambavyo anakuofa. Ndio maana unaona Simba ametumia nguvu kubwa sana kumleta huyu mwamba Elia Mpanzu mwenye miaka 22 aliyesajiliwa kwa zaidi ya milioni 500 za Kitanzania na mshahara wa zaidi ya milioni 27. Eneo la kulia Kibdi Kibdenga, ambako msimu uliopita miongoni mwa wachezaji bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwepo huyu mwamba, alikuwa na ubora wa hali ya juu sana, lakini kwenye pre-season akawa na changamoto na timu yake, tunasema alimisbehave. Sasa kuna namna ambavyo psychologically kashaanza kukaa sawa, na naona mwalimu Fadlu Davids akiendelea kumwamini na kutoa kitu bora kwenye mguu wake. Mechi dhidi ya Tripoli tuliona alifunga goli la kwanza ambalo lilirudisha Simba mchezoni. Kwa kwenye hizi engo zote mbili namuona upande wa kushoto akikaa Kibu Dennis, upande wa kulia Joshua Mutale Budo. Eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo halina doubt kwa wana Simba, yani shabiki yote wa Simba ukimuuliza nje ya mimi mchambuzi atakwambia tu Lionel Christian Ateba, mchezaji ambaye ndani ya Simba Sports amefunga goli 3 kwenye michuano mitatu tofauti. Mechi ya kirafiki dhidi ya Ahly Omdurman anafunga goli moja swafi kabisa, assist kutoka kwa Ladack Chasambi. Mechi ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara anafunga dhidi ya Azam, ni kwenye mechi dhidi ya Ahli Tripoli alipiga chuma mbili, ila chuma moja kafu alisepa nayo kwa kudai kwamba ilikuwa ni offside, lakini chuma moja ikakubaliwa. Ni aina ya washambuliaji ambao wanakupa kila kitu ndani ya uwanja. Aerial ball anawini, anajua kupiga mashuti, anajua kushambulia spaces zote ambazo zinaacha wazi. Kuna muda anaweza kaenda kushoto kung'ata zile nafasi, kuna muda anaweza kaenda upande wa kulia kung'ata zile nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi hilo ndo booster ambalo naamini Mwalimu Fadlu Davids anaweza kaanza nayo kwenye kikosi cha leo dhidi ya Coastal Union, hawa vijana kutoka pale Mkwakwani Tanga.